Mwanaume huyu anaonekana mchovu. Amelala usingizi. Usingizi alionao si wa starehe, ni wa mwili uliolemewa na kazi nzito. Huyu si mtu wa kukaa ofisini wala wa kufurahia starehe za maisha. Huyu ni mfanyakazi wa mikono, mtu wa jasho anayehatarisha maisha yake kila siku ili familia yake isikose chakula mezani. Aliamka alfajiri asubuhi na mapema, akabeba, akapanga hizi mbao zote, na anakokwenda anaenda kupakua huko tena peke yake, kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kufanya kazi hii kwa niaba yake. Anajua kuwa asiyefanya kazi asile. Kazi yake si rahisi. Nyuma ya hili gari angalia, ni hatari. Gari linakwenda mwendo wa kasi, hana mkanda wa usalama, hana mahali pa kujishikilia. Ajali moja tu, maisha yake yanaweza kuishia hapo. Lakini kwake, kufa kazini akitafutia familia yake ni afadhali kuliko kufa kitandani kwa njaa. Jioni atafika nyumbani akiwa amechoka. Atakutana na familia yake, mke pamoja na watoto. Watoto watamkimbilia wakiimba, "Baba, baba." Watakuwa na furaha kumuona, lakini hawajui ni kazi gani baba yao anatoka kuifanya. Hawaelewi uchofu alionao, hatari alizopitia siku nzima hadi kurudi nyumbani, hawajui. Mkewe pengine atakuwa amenuna. Atasema amechoka kula sukuma kila siku kama sungura. Atalalamika kuwa jirani yake anakula nyama, kwa nini wao hawana? Atasema wanahitaji sofa nzuri kama la jirani, televisheni kubwa ya 32 inches ili watoto wake waangalie katuni. Atadai mavazi mapya kwa sababu haifai mwanamke kurudia nguo, atasema. Lakini mwanaume huyu hana muda wa kulalamika. Viatu vyake ni pea moja, nguo ya ndani hata hajui ni lini alinunua mara ya mwisho. Socks hana, alizonazo zimetoboka, lakini bado anapambana. Anaweka akiba kidogo kidogo ili siku moja akanunue kiwanja, ajenge, waondoke kwenye nyumba za kupanga. Anafanya kazi ngumu ili watoto wake wapate elimu nzuri, matibabu bora na maisha mazuri zaidi ya aliyoyapitia. Hataki historia ijirudie kwenye kizazi chake. Huyu ni mwanaume wa jasho na damu, mwanaume anayepambana kwa ajili ya familia yake bila kujali uchofu, bila kujali hatari. Hii ndiyo safari yake ya maisha, kupambana kila siku kwa ajili ya kesho ya familia yake. Mungu awasaidie sana wanaume wanaopambana na kazi ngumu kama hii, wale wanaoamka kabla ya jua kuchomoza na kurudi nyumbani usiku wakiwa wamechoka, lakini wakiwa na matumaini. Siku moja zile nyumba mlizoota kujenga zitakuwa halisi. Watoto wenu watapata elimu bora na kuwa na maisha mazuri. Mke anayeonekana leo kudai sana, siku moja atatabasamu kwa furaha akisema, "Mume wangu alifanya kila alichoweza." Msikate tamaa, msichoke. Leo ni siku ya kupambana, lakini kesho ni siku ya kuvuna. Mungu awape nguvu, afya njema na baraka tele. Kwa maana hakuna jasho linalomwagika bure na hakuna bidii inayopotea bure. Siku moja mtakaa chini, mtazame nyuma na kusema kwa tabasamu, "Nimepambana na sasa ninafurahia matunda ya kazi yangu." Mungu awabariki wanaume wote wanaojituma kwa ajili ya familia zao.